Tufike mahali serikali inataka tuseme Zanzibar bila madawa inawezekana.
Akitembelea tume hiyo iliyopo Migombani, Dr. Shajak ameitaka tume hiyo kuwa wazalendo ili kuiokoa jamii inayoathirika na matumizi ya dawa za kulevya.
Sasa hiyo kazi tumepewa sisi sote tuliomo, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja achangie kwa nafasi yake. Sasa hiyo ni kuonyesha kwamba pengine kwa kiasi gani serikali inataka sisi tulifanye, au serikali imejenga imani hiyo kwetu sisi ili tuweze kupambana nalo.
Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kitaifa ya Kuratibu na Kudhibiti Dawa za Kulevya, Kanali Burhani Zubeir Nassor, ameiomba jamii kushirikiana na tume hiyo ili kuwafichua watumiaji na wauzaji wa dawa hizo na kusaidia udhibiti wa matumizi hayo pamoja na kujenga taifa lenye vijana imara.
Kwa hiyo na wananchi kama wadau wetu wakubwa na ndio waathirika wakubwa, hao watu wapo mitaani kwao, watusaidie kuhakikisha kwamba tunawatambua na tutadhibiti usiri wa chanzo cha habari.
Kanali Nassor amewatoa shaka watakaoshirikiana na jeshi la polisi pamoja na tume husika juu ya usalama wao kwa kutoa taarifa za wasambazaji wa dawa za kulevya. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.